Ebana, kura za maoni ndani ya CCM zimekwisha tamatika na aliyeshinda ameshinda, aliyeshindwa anasubiria huruma za kamati kuu. Lakini tukirudi nyuma kidogo tutakumbuka ya kwamba baada ya uteuzi wa awali uliofanywa na kamati kuu ya CCM, kuna wabunge 11 kati ya wale 19 wa viti maalum waliotimkia CCM kutokea Chadema walipitishwa na kamati kuu. Lakini sasa baada ya kutamatika kwa kura za maoni, Nukta TV imefanya upembuzi wa kina na kugundua ya kwamba kati ya wale 11 wako wawili tu ambao wamefua dafu na kufanikiwa kupita katika kinyang'anyiro hicho. Na sasa kujua ni yupi ambaye ameshinda na yupi ambaye ameshindwa, au ni nani amepita na nani hajapita katika yale majina 11, ungana na Nukta TV katika uchambuzi huu. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba ikiwa kamati kuu haitafanya mabadiliko yoyote katika majina hayo, basi hawa wawili ndio pekee watakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika majimbo husika ambayo wajumbe wamewapitisha.
Sasa kwa mujibu wa matokeo ya kura za maoni yaliyopatikana, Jesca Kishoa na Kunti Majala ndio walioshinda kwenye majimbo waliogombea, na iwapo kama kamati kuu ya CCM haitafanya uamuzi tofauti, basi wawili hao ndio watakaobeba bendera ya chama hicho tawala katika uchaguzi wa wabunge kwenye majimbo husika. Jesca Kishoa aliyewahi kuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chadema ameibuka mshindi katika jimbo la Iramba Mashariki mkoani Singida kwa kupata kura 5946 sawa na asilimia 56.8 ya kura zote 10458 zilizopigwa. Na kwa upande wake Kunti Majala naye ameonyesha kuwa si wa kubezwa katika siasa za ndani ya chama. Ameshinda kura za maoni katika jimbo la Chemba Dodoma kwa kura 5809 akiwashinda wapinzani wake watano. Hata hivyo, hali haikuwa nzuri kwa waliobaki. Wanasiasa waliowahi kushika nafasi muhimu katika siasa za upinzani kama Esther Bulaya, Esther Matiko na Cecilia Pareso wamejikuta wakiangukia pua na kutoaminika vya kutosha mbele ya wanachama wa CCM kwenye kura hizo za ndani. Bulaya aliyewahi kuwa mbunge wa Mbunda mjini kwa tiketi ya Chadema ameshika nafasi ya tatu kwa kupata kura 625 pekee, akiachwa mbali na mshindi Robert Maboto aliyepata kura 2545 na Kambarage Wasira aliyepata kura 2032. Esther Matiko aliyekuwa mbunge wa Tarime mjini naye amemaliza watatu kwa kura 196 pekee, nyuma ya Michael Keshambi aliyepata kura 1568. Katika jimbo la Karatu, Cecilia Pareso amemaliza nafasi ya pili kwa kura 1341 akiachwa mbali na Daniel Awak aliyeshinda kwa kura 7884. Wengine waliokwamia katika kura hizo za maoni ni pamoja na Hawa Mwaifunga jimbo la Tabora mjini aliyepata kura 326 dhidi ya mshindi Shabani Mrutu aliyepata kura 6612, na wengine ni pamoja na Nusrat Hanje, Grace Tendega, Felista Njau, Sofia Mwakagenda na Stella Fiao. Awali wabunge hao 11 walikuwa miongoni mwa kundi la wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa Chadema mwaka 2020 na kisha baadaye kutangaza kujiunga na CCM. Kwa sasa macho na masikio yameelekezwa kwenye kamati kuu ya CCM ambayo itatoa uamuzi wa mwisho juu ya majina yatakayopitishwa kugombea ubunge katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Ni nini maoni yako juu ya wabunge hawa wawili waliopita katika mchakato huu wa kura za maoni? Usisahau kudondosha komenti yako. Jina langu naitwa Kelvin Makwinya na hii ni Nukta TV.
Nukta TV,